Aliyesema mapenzi upofu wala hakukosea, kwani watu hujikuta wakifanya baadhi ya mambo kwa lengo la kuwaridhisha wanaopenda. Kutokana na mapenzi, mfahamu Ethel Graham, mwanamama ambaye alipitia maumivu makali kwa ajili ya kumridhisha na kumfurahisha mumewe. Ethel, raia wa Uingereza, akiwa na umri wa miaka 23, alianza kuvaa nguo aina ya corset iliyobana tumbo na kiuno ili kupunguza ukubwa wa kiuno kwa ajili ya kumfurahisha mume wake William Arnold Graham. Baada ya wawili hao kufunga ndoa mwaka 1928, mume wa Ethel alikuwa akivutiwa zaidi na wanawake wenye viuno vyembamba, hivyo aliamua kumshawishi mke wake kuvaa nguo za corset ili kubana kiuno chake kiweze kuwa chembamba. Licha ya mwanamke huyo kupata maumivu mwanzoni wakati wa kuvaa vazi hilo, lakini mumewe aliendelea kumshawishi avae hivyo mpaka wakati wa kulala. Kwa kuwa William alikuwa ni mtu wa kufuatilia sana mitindo, alimtaka mwanamke wake kuvaa eleni maalum alizomtengenezea iliyopanua sikio lake hadi kufikia milimita 8, pamoja na kutaka avae viatu virefu wakati wote anapokuwa nyumbani. Baada ya miaka kadhaa, mwanamama huyo aliingia kwenye kitabu cha rekodi ya dunia The Guinness Book of Records kwa kuwa mwanamke mwenye kiuno kidogo zaidi, kiuno chake kikiwa na inchi 13, yaani sentimita 33. Ikumbukwe kuwa Ethel Graham alizaliwa Aprili 12 mwaka 1905 na alifariki dunia Januari 1982, huku mume wake William Arnold Graham alizaliwa mwaka 1903 na alifariki dunia Machi mwaka 1974. Ladies and gentlemen, boys and girls, niambie hapo chini kwenye comment ni kitu gani cha pekee ambacho umejifunza, ni kitu gani cha pekee ambacho umeweza kukiona kutoka kwa mwanamama huyu hapa kuhusiana na ushawishi wa mume wake ambaye alipelekea mpaka kiuno chake kuweza kufikia inchi 13. Hii ni VOT Media, subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.